Watu walioleta maaskari ambao yani kwa kweli wanaingia hadi majumbani kidogo pale mwaka Tunduma, ametumwa tu, ni mtoto wa jirani ametumwa kwenda kununua maji, kwenda kuchota maji, amekutana na risasi, mtoto akafa. Kwa hiyo ikabidi tukimbie, kwamba usalama haupo, kwa kweli usalama ulikuwa haupo.
Ulikimbia we na nani?
Na mimi nikakimbia, mimi nilikimbia kivyangu, mume wangu naye akakimbia kivyake.
Hauna familia, huna watoto, umeacha nani nyumbani?
Watoto niliwaacha tu nilivyoona hali ni mbaya, na walikuwa hawana shida sana na watoto, walikuwa na shida tu na watu wazima. Wakimbia nikakimbia, maana mwanaume wangu naye akawa hayupo, ameshakimbia. Mimi nikakimbia watoto nikawaacha kuona, maana nipo Mpika tunalala stendi.
Una matumaini ya kurejea lini nyumbani Tanzania?
Nikitakapopata kama kamsaada kokote, hata wiki ijayo narudi kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa watoto.
Kwa hiyo unaishije sasa? Unasema uko stendi,
Nani Mpika na watu, maana watu wanafanya biashara wanalala hapa hapa, mnaoga kwenye vyoo stendi hivyo, mnachukua mnatandika, mnalala.
Mimi nilikuwa Iringa, lakini nilikuwa naelekea Mbeya, lakini nilipofika Mafinga tulizuiliwa pale na baadhi ya watu ambao walikuwa hawawezi kukimbia walikamatwa. Kwa hiyo nilipita kwenye mpaka wa Tanzania na Malawi kwenye mto unaitwa Mto Songwe. Nilivuka chini kwa sababu bahati nzuri mto ulikuwa umepungua, nikapita, kavuka kuingia ng'ambo. Ndio, kwa sasa niko Lusaka, niko jiji la Lusaka hapa Zambia. Kwa familia yangu inaendelea vizuri kwa kweli, ila kwa baadhi ya watu wangu ambao nawafahamu wengine walipoteza maisha, hasa wale wa Mbeya mjini.
unatarajia kukaa huko mpaka lini?
Huku natarajia kukaa huku Zambia kwa mwezi takriban mwezi mpaka hali itakapotulia.
Lakini serikali imetangaza kwamba hali ni shwari, watu wafunguliwe, maisha yaendelee. Kwa nini unataka kukaa mwezi mzima huko?
Serikali inasema kwamba hali ni shwari, ni sawa, itakuwa shwari kwa maneno. Kwa mimi na kwa maono yangu naona bado haijawa na uhakika wa kiwango ambacho ningependa kiwe.